Kitu ambacho kilimfanya Okello kurudi pembeni upande wa kulia, sehemu ambapo nadhani Okello anakuwa hawi comfortable sana na hawi effective zaidi akicheza pembeni kulia, kitu ambacho nadhani kilimfanya mwalimu pia kufanya mabadiliko ya kumtoa na kuingiza baadhi ya wachezaji akiwemo Prince Mpumelelo Dube. So kwa nini mwalimu alifanya mabadiliko ya kimfumo? Ni kwa sababu alihitaji kuwa na idadi kubwa ya wachezaji eneo la mbele ili kuweza kupush na kupata bao la kurudi mchezoni, lakini kilichotokea ni kwamba Ahly nao walijua mabeki wa Yanga wamepungua nyuma, so nao waliendelea kupush na wakipeleka mipira mingi zaidi kwa Trezeguet upande wa kushoto. Trezeguet quality experience iliyokuwepo pale, so kama unampa mipira mingi sana anaweza kukumaliza at any time. Tazama goli iliyofungwa, of course ilikuwa ni super quality, ile pasi ya Emma Mwashule I think ilikuwa superb kweli kweli. So Yanga wamejikuta wana concede magoli mawili na angeweza kufika matatu. Nadhani muda alifanya makosa mawili, goli la kwanza, I mean goli la pili, kosa alilolifanya, then akafanya kosa jingine ambalo nadhani mfungaji alienda kukosa. So ni mechi ambayo Yanga wamefanya makosa kwenye baadhi ya moment, wame switch off, hawa concentrate kwa dakika zote ambazo walikuwa uwanjani and then wame concede mabao mawili. So ni mechi ambayo imemalizika. And of course ukitazama kwa upande pia wa Damaro, nadhani hakuwa na mechi nzuri hata kidogo, kwa sababu akiwa na mpira alikuwa na struggle kwenye baadhi ya moment, sloppy passes, lakini alikuwa anafika sana kwenye matukio. I think ni vitu ambavyo nadhani watatakiwa kuviangalia zaidi kuelekea mechi ya pili. Yes, kwenye vyumba vya kubadilishia nguo unaweza ukaona reaction ya wachezaji wa Yanga jinsi ambavyo walikuwa wamechukia. Zamani ilikuwa ukija Misri ukifungwa mabao mawili unamshukuru Mungu, unasema tumefungwa machache, lakini nowadays inaonekana timu zetu zinakuja huku kutafuta matokeo ya ushindi au sare, sio kupoteza. Ni kupoteza watu wanajisikia vibaya sana, na nimeona jinsi ambavyo wanazungumza, jinsi ambavyo wanautaka zaidi mchezo wa weekend pale Zanzibar. I think ni mechi ambayo iko kwenye uwezo wa Yanga, na kwa ambacho wamekionyesha first half kwamba wanaweza kudefend vizuri na bado wanaweza kuattack na kucreate nafasi. Bado naamini Yanga ana hiyo timu ya kwenda Zanzibar na kuokota alama, kwa sababu soka la Afrika mara nyingi sana kila mtu anatamba nyumbani. Yani ukiwa nyumbani of course unatakiwa kutumia advantage na kupata matokeo. So Yanga wanachotakiwa kufanya weekend ijayo ni kutumia vizuri uwanja wa nyumbani. Of course tuliona walivyocheza na FAR Rabat wakiwa nyumbani, wacheza vizuri sana. First half Yanga wali create nafasi nyingi sana. Kama wangekuwa clinical enough tungekuwa tunazungumza first half wamescore magoli matatu au manne. So wana hiyo advantage kiukweli wakiwa Zanzibar. So tusubiri tuone ni nini ambacho kinaweza kutokea. E bana, kwa upande wa mashabiki I think kuna, so mimi nilikuwepo uwanjani, nimeona vitu vingi sana. Mashabiki wangu walistruggle sana leo kuingia uwanjani, na nadhani sisi nyumbani mara nyingi sana hizi timu tunazifanya zi feel kama ziko nyumbani, lakini timu zetu zikienda kwao wanapata shida sana. Leo mashabiki wangu wamepata shida sana kuingia uwanjani, walizungushwa zaidi ya dakika 40 nje. Wanatoka geti hili wanapelekwa geti jingine, mara wanaulizwa passport, mara vitambulisho. Geti wanalotakiwa kuingilia wakifika wanaambiwa hapana, mnatakiwa kwenda geti jingine, then ni mbali kweli kweli. Kwa hiyo ilibaki kidogo sana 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 mashabiki wengi wa Yanga waweze kuikosa mechi ya leo, mpaka wakasaidiwa na balozi, kwa maana balozi wa Tanzania ambaye yuko huku akawasaidia akapush kuhakikisha kwamba wanaingia ndani. My point is hawa wapinzani wakija nyumbani nadhani tunawachekea sana, tunawafanya wa relax, lakini kiukweli timu zetu zikisafiri kuja kwenye haya mataifa wanapata shida sana. Hata kesho Simba kule Tunisia anaweza kuwa kwenye wakati mgumu, kwa sababu Tunisia pia ni moja kati ya nchi ambayo ina fitina sana nje ya uwanja. So kuna kitu nadhani hata sisi inabidi tujifunze kwamba kama tunawatetea na tunawafanya wawe comfortable wakija nyumbani, kwa nini na wao wawe comfortable? I think ni kitu ambacho kinatakiwa kutazamwa zaidi. Ansi, Yeah, imepotea. Wewe anasema Simba kaishazoea au sio? Vipi kiufundi leo Yanga kipindi cha pili ni kama walikuwa wamechoka. Of course nimeshachambua kilichotokea. Naomba kuuliza Dumbia kaenda timu gani? Bado haija confirmed, lakini nadhani watatoka kwa mkopo. Huyu anasema makini sana. HANS Rafael huku kwetu raha kama zote. Nadhani atakuwa shabiki wa Simba. Yanga tunatoboa home. Yes, of course. Yanga wana hiyo advantage nyumbani, ingawa haitakuwa mechi nyepesi, lakini bado Yanga wana hiyo ya advantage ya kupata matokeo. Huyu anasema fact sana mzee, vipi usajili wa Simba wamemaliza au vipi? I think usajili nitaamka nao kesho. Ni mechi ngumu kama ilivyokuwa leo, mechi ngumu. Hata mechi ya kesho ni mechi ngumu kweli kweli. Kaka kama wewe vipi leo ungepangaje kikosi? I think lazima tuwaheshimu walimu, lazima tuwaheshimu walimu kwa sababu walimu mara nyingi sana wanakuwa na wachezaji kwenye uwanja wa mazoezi na wanakuwa wana mipango yao. Of course nimeona comment kuhusiana na Pacome, kwa nini hajaanza. Plani ya mwalimu ilikuwepo kwamba ni watatu, wanne, wawili, mmoja. Pacome Zouzoua ataingia kipindi cha pili, wapinzani wakiwa labda wameshuka energy, aongeze energy tupate mabao, kitu ambacho nadhani kimekwenda tofauti baada ya Yanga kuconcede bao dakika za lala salama kipindi cha kwanza. So huwa inatokea. Yao namunaje? Yao bado hajawa fiti 100%. Sasa hivi anapata dakika 30 20 ili aendelee kuwa bora zaidi, lakini ni mmoja kati ya wachezaji ambao nadhani he's getting better and better and better. Yeye anasema mchambue yule namba 9 wa Yanga, of course Dep. Nimeona comment nyingi sana, I don't know, lakini mimi binafsi kwa wachezaji ambao nimewafurahia sana kuwaona leo uwanjani ni Dep. Yes, hajafunga lakini alistahili kuondoka na assist ile nafasi ya Maxi Mpia Nzengeli, lakini bado ni mchezaji ambaye amewasaidia sana Yanga na hususan first half kuhold mipira. Leo alikuwa anatumika kama target man. Kuna muda Yanga alikuwa anapiga mipira mirefu and then alikuwa anaruka na masenta back wawili wa National Al Ahly, mpira huko juu ana scan and then anaweza kwenda akaweka gambani and then akatuliza chini. Okello Max ambao wanakuwa nyuma yake ana supply mipira. Of course alicheza kama target man na alionyesha physicality ya hali ya juu sana. I think ni mchezaji ambaye ukimkuta kwenye game ambayo Yanga watakuwa na dominate, Yanga watamuenjoy sana. Binafsi amecheza vizuri. Yes, hajascore magoli, hajascore goli, hajaassist, but he had a good game to me kwa mchezo wa ugenini. He had a good game. Midfield kaka, second half chambua. Second half chambua. Of course nishachambua. Duba una